Faidika na Mawaidha Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi sayyidina Muhammadin sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadyihi wastanna bisunnatihi wa sara ala nahjihi ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد, leo tutaangalia maneno ya Al-Fakhru Razi katika kutokuwezekana suala la kuwa na miungu wengi. Al-Sheikh Ahmad bin Hamad Al-Khalili anasema: wabayyana Al-Fakhru Razi wujuha al-istidlali ala anna ta'addud al-alihati yufdi ila fasadi al-kawn haythu qala. Na Al-Fakhru Razi akabainisha namna za kulitolea dalili suala la kwamba kuwa na miungu wengi kunapelekea katika kuharibu ulimwengu pale aliposema: qala almutakallimun alqawlu biwujudi ilahaini yufdi ila almuhal. Mutakallimun wamesema kwamba kusema kwamba kuna miungu wawili, kauli hii inapelekea katika jambo muhali. Kwa hivyo ikiwa kauli hii inapelekea katika muhali, fawajaba an yakuna alqawlu biwujudi ilahaini muhalan. Kwa hivyo kutokana na sababu hii imekuwa ni wajibu kusema kwamba ikiwa kutakuwa kuna miungu wawili, itakuwa ni wajibu kusema kwamba kuwa na miungu wawili ni muhali. Kisha akasema innama qulna innahu yufdi ila almuhal, tumesema kwamba kuwa na miungu wawili inapelekea katika muhali lianna law faradna wujuda ilahain, kwa sababu ikiwa tutajalia kwamba kuna miungu wawili, fala budda wa an yakuna kullu wahidin minhuma qadiran ala kulli almaqdurat, itakuwa ni lazima iwe kila mmoja katika miungu hawa wawili anaweza mambo yote. Walau kana kadhalik, na ikiwa kila mmoja katika miungu hawa wawili anaweza mambo yote, lakana kullu wahidin minhuma qadiran ala tahriki zaidin wa taskinihi, itakuwa kila mmoja katika miungu hawa wawili anao uwezo wa kumwendesha Zaid na anao uwezo wa kumsimamisha asitembee. Falau faradna anna alwahida arada tahrikahu wal akhara taskinahu. Sasa ikiwa hali ni hii, tujalie kwamba Mungu mmoja ametaka kumwendesha Zaid na Mungu mwingine ametaka kumsimamisha Zaid. Fa imma an yaqa almuradan wa huwa muhal, imma sasa mambo yote mawili yaliyotakikana na miungu hawa yawe na ni muhali, listihalati aljam'i baina ad-diddaini, kwa sababu haiwezekani kukusanya kati ya vinyume viwili. Nenda usende, huyu anamwambia nenda, huyu anataka asende. Sasa vyote hivi ni vinyume, ima ende ima asende, lakini kwamba ende asende haiwezekani. Wa imma alla yaqa wahidun minhuma, ima yote mawili yatokee na haiwezekani, au ima moja kati ya haya mawili lisitokee, wa huwa muhal, nayo vile vile haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Lianna almani'a min iradati kulli wahidin minhuma iradatu al-akhar, kwa sababu kilichopelekea matakwa ya miungu wote wawili yasiwe ni takwa la mwingine. Yani Mungu mmoja anataka Zaid asende, Mungu mmoja anataka Zaid aende, na hawa wote wako sawa, wanaweza yote. Kwa hivyo ikiwa nguvu zao ziko sawa, Zaid atakuwa hawezi kwenda, na kilichopelekea Zaid asende ni kwamba Mungu mwingine anataka aende. Lakini vile vile Zaid atakuwa hashindwi kwenda, kwa sababu kilichopelekea Zaid asishindwe, kilichopelekea Zaid ashindwe kwenda ni kwamba huyu Mungu huyu huku ametaka Zaid asende. Hawa wako sawa katika nguvu. Kwa hivyo yote mawili kutokezea haiwezekani, na pia kutokezea moja kati ya haya mawili vile vile haiwezekani. Anasema fala yaqa'u fala yamtani'u muradu al-akhar illa inda wujudi muradi ghairihi, haiwezekani likazuilika takwa la Mungu fulani isipokuwa kilichozuia ni takwa la Mungu fulani. Kwa hivyo mambo yatakuwa hayendi. Ikisha akaendelea kwa kusema falau imtanaa ma'an lawujida ma'a wa huwa muhal, ikiwa mambo yote mawili itakuwa haiwezekani kufanyika, basi mambo yote mawili yafanyike. Yani kiufupi ni vurugu, kwa sababu mimi nina nguvu kama zako na wewe una nguvu kama zangu, hatuzidiani kwa kitu chochote kile. Na mimi ninataka kitu fulani kifanyike, wewe unataka kitu fulani kisifanyike. Kwa hivyo hapo hapawi kitu chochote. Kisha akasema wa imma an yaqa'a muradu ahadihima duna athani au litokezee takwa la mmoja duna thani, takwa la mtu wa pili, la Mungu wa pili lisitokezee. Yani Zaid aende, ina maana Mungu fulani takwa lake limekuwa. Zaid asiende, ina maana Mungu fulani takwa lake halikuwa. Kwa hivyo ikiwa litafanyika takwa la Mungu mmoja, la Mungu mwingine halikuwa, anasema Al-Fakhru Razi, muhalun aidan, ni muhali vile vile, liwajhaini, kwa mambo mawili. Insha Allah mambo hayo mawili tutakuja kuyataja katika kipindi kijacho. Leo tuishie hapa. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.